Kama hujasubscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini kama unavyoiona ili kupata update zote, na baada ya hapo bonyeza hiyo kengele unaiona ili kupata notification zote kwa kila habari itakayopostiwa.
Utongozaji ni jambo ambalo hutumiwa na kila mtu yule kwa njia kadhaa kadha wa kadha ambazo zimeweza kutumiwa kufanya mtu aingie katika mahusiano ya kudumu na yeyote yule. So, swali, watu hutongoza vipi? Hivi kuna kanuni zozote za kutongoza? Je, kuna sheria fulani ambazo watu hufuata wakati wa kutongoza? Ama huwa inakuja tu yenyewe wakati wa kutongoza? Kwa wanawake, kutongoza si jambo la lazima kwa sababu kuna asilimia kubwa ya wanaume ambao huanzisha kutongoza. Lakini wakati mwingine inatokea kuwa mwanamke anapaswa kuchukua hatua ya kuanza kumtongoza mwanaume. Wakati ambapo mwanamke anahisi ya kuwa hapati attention inayotakikana, anaweza kuamua kuchukua hatua nzito ambazo inaweza kufanya kazi ama kutoweza kwa lengo moja kwa moja kuhakikisha kuwa anaonekana na mwanaume. Mara nyingi hatua hizi huwa zinatokana na maonyesho ya runinga au filamu. Okay. Kuna njia kadha wa kadha ambazo mwanamke hutumia kumtongoza mwanaume. Zile ambazo hujulikana sana ni kama kuangalia macho, yani kulegeza, kumnunulia mwanaume kinywaji, kumsifu, kutabasamu na kadhalika. Hii ni baadhi ya kutongoza ambako kwa mara nyingi hufanya kazi. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao hawaridhiki na hatua hizi na kujaribu kutafuta mbinu nyingine ambazo wanaamini kuwa wanaweza kumshawishi na kumtumia box mwanaume. Baadhi ya mbinu hizi huwa sawa na nyingine huwa hapatoshi au zinakuwa ni potoshi katika jamii. Je, ni mbinu gani za kumtongoza mwanaume mpaka kafikia hatua akachukizwa? Mbinu hizi awali zilikuwa zikitumika kwa njia rahisi sana, lakini kwa sasa zimepitwa na wakati na huashiria mambo tofauti. Ushauri kwa wanawake ni kuwa kama iwapo unataka mahusiano ya kufana na mwanamke, basi usiwahi kutumia kamwe hatua hizi. Hem, twende tukaone ni hatua gani, ni njia gani ambazo wanaume huwaga tunachukizwa wanawake wanavyozifanya katika kututongoza sisi. Aina ya kwanza, kuyapanga matiti yako. Hii inakubalika kutumika kama ni dharura. Kawaida hakukosekani sehemu ya mapumziko ya mwanamke iwapo anataka kuyatandaza ama kuyatengeneza matiti yake. Kuyatengeneza matiti yako yakae vizuri hadharani inaonyesha kukosa ustaarabu na kukosa heshima kijamii. Si hivyo pekee, bali pia wanaume hawavutii kamwe na hatua kama hii. Ukianza kuyatandaza matiti yako huku na kule, kunawafanya wanaume kujihisi kuwa na aibu kimpango. Bila kuchelewa ni kupeleke nafasi ya pili. Kuramba midomo yako kiushawishi. Kulamba midomo kwa njia ya kuifanya iingiwe na unyevu inakubalika, lakini kuramba midomo yako kana kwamba mwanaume aliyetoka naye deti na ice cream ambayo anataka kuilia inamogofya. Mwanzo kwa mwanamke ukiwa unaramba midomo yako kwa ushawishi kunaweza kumfanya aogope kuwa unaweza kumla wakati ambapo mtakuwa wawili peke yenu. Okay, najua kuramba midomo huwa kunaleta hisia za mapenzi, lakini haipaswi kufanya hivyo sehemu za hadhira au hadharani. Namba 3, kuomba msaada wakati ambapo hauhitajiki. Kuna tabia ambayo mwanamke hupenda kuitumia mara kwa mara, tabia na kufanya kitu kuwa kina dharura na ambacho anahitaji msaada kwa haraka kutoka kwa mwanaume. Jambo la rahisi analofanya kuonekana zito. Wakati wanaume wanapenda wanawake ambao wanapenda kujitegemea wao wenyewe na ambao hawaonyeshi pupa ya kutaka usaidizi hata kama wanahitaji au wanataka. Namba 4, kurusha nywele kupindukia. Mwanamke anapaswa kuzirusha nywele zake Nyuma wakati ambapo anatongozwa mwanaume, lakini haifai kuzidisha. Kila kitu kina kiasi fulani ambacho, hivyo kabla kuzirusha nywele zako mara kwa mara, hakikisha ya kuwa hazitorusha chembechembe yoyote ya uchafu ama kutoa harufu ambapo inaashiria hazijaoshwa kwa muda mrefu au kwa kipindi kirefu. Namba 5, michezo ya kumfinya, kumnyonga, kumpiga kofi na kadhalika. Je, wewe huona kuwa kufanya hivyo ni furaha? Nauliza wasichana na wanawake. Kwa mwanaume ni la, na vile tu hapendi kusema kwa nguvu, lakini ukweli ni kuwa wanaume hawapendi kuumizwa na kugongwa, haswa sehemu za hadharani. Uchungu ni ule ule, hata hauchagui unaumiza unamuumiza nani. Hivyo tabia kama hiyo haipendezi kamwe kwa mwanaume. Namba 6, kujishika kope zako. Huwa inaonekana vizuri wakati ambapo unafikiria jambo kama hili, lakini wanaume wanapoteza umakini wao kwa wanawake iwapo kila mara atakuwa akizishika kope zake. Hii ni mbinu ya kutumiwa mara kwa mara na wala si kila wakati. Mara nyingi itaonekana kwamba kuna kitu kimekuingia machoni mwako, na wanaume hawawezi kujizuia au kujaribu kukupuliza ili kusaidia kutoa huo uchafu. Mara nyingi hatua hii inafanya wanaume apoteze umakini kwako kwa sababu ya hilo jambo. Namba 7, kuandama wanaume kila mahali. Wewe umekuwa mtu mkubwa, hivyo tabia za kufuata na kuandama watu kila mahali si mpango. Unafaa kuacha kuandamana na wanaume kila mahali na uanze kuzungumza kile ambacho kiko akilini mwako. Fahamu ya kuwa tabia ya kuandama mtu kila mahali hawezi kutofautisha iwapo umependezwa ama una tabia za kunyatia nyatia. Hivyo kama kweli unamtaka mwanamume au mwanamke, tungeshauri uwe mkweli na mwenye mwelekeo. Kama mwanaume hakuvutiwa kwako, ni vizuri uchague chanzo chake badala ya wewe kujaribu kutongoza kwa njia ambayo inaenda imara na sio kwa ukosefu wa maadili ambao utaonyesha mbele yake. Asanteni, usisahau kusubscribe hapo chini na pia kucomment kama umeipenda video hii, pia like na unaruhusiwa kushare ili